Nimezunguka kote sijaona kiburudisho kama wewe. Online Kaka Jambazi TV. We sijaona online Kaka Jambazi TV.
Unafuatilia Kaka Jambazi TV.
Kwa mara nyingine tena ni mtangazaji wako mwenye degree yenye 3 GG 3 42101, na kuna baridi hapa. Hapa tupo Louisville, Kentucky, na leo ilikuwa ni dabi ya Bana Congo pamoja na FC Umoja. Umoja FC. Ilikuwa ni bonge moja la dabi, mechi ambayo ilipigwa na watu wakafinyana. Ilikuwa ni mtanange mtanange, na hapa niko na mmoja kati ya wachezaji wa timu ya, atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Nimeweka kwenye pazia kwa sababu ni mimi ndo mara yangu ya kwanza kumhoji kwenye Kaka Jambazi 4210, lakini sura yake sio ngeni kwenye macho yenu. Ni aje?
Safi mzima.
Mambo anasemaje?
Namba uko fresh kabisa.
Mzuka?
Mzuka baba.
Naona leo furaha mingi sana.
Ni lazima furaha kwa watu ni kila siku.
Au sio?
Kila siku kabisa.
Kwa mimi ni mara yangu ya kwanza kukuhoji hapa Kaka Jambazi TV, lakini kwa wasio kufahamu wangetaka kujua tena majina yako, jitambulishe kwa mara nyingine japokuwa wewe sio mgeni.
Ya kwa majina naitwa Mayele. Ya ndo jina langu kabisa ambalo nimetoka nalo Afrika mpaka hapa na linaendelea kutamba kabisa.
Unaendelea kutamba, unaendelea kufanya umayele vizuri vizuri.
Yeah. Ya, tunafanya umayele lakini kuna game ambazo zinakuwa ngumu, umayele tunaonyesha unakuwa mchache sana kwa sababu kuna zingine timu sio za kitoto. Lakini tunaimarisha jina tu japo mchezaji unapasha leo unatumika vizuri, kesho uko vibaya. Kwa hiyo sio kila siku ni siku ya Mungu ya.
Yes. Kabla sijaingia kwenye game ya leo, ningeanza kwanza na game ambayo tulikutana kule Bowling Green, mlikuwa mnacheza Umoja pamoja na Leopard. Tukajaribu, tukataka kufanya mambo lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo, si unaelewa. Kwa tuanzie kwanza kwa game ile na hapa katikati vile vile. Tuanze kwanza na game ile. Game ile kama una kumbukumbu nzuri, ugumu ulikuwa waje mpaka mkafungwa goli moja?
Ya game ilikuwa nzuri na ukikumbuka Leopard sio timu ya kitoto, ni timu ambayo inacheza UPSL, timu ambayo inajituma. Kwa tulienda tunajituma sana mpaka watufunge goli moja. Kwanza baadhi ya wachezaji wetu walisema Leopard ni nzuri na hivi tunaenda kwao. Unajua mtu ukiwa kwao unakuwa mgumu sana yani. Tumecheza mpira, tumeshindwa sana. Kwangu mimi nimeshindwa sana. Ni matokeo. Kwa hiyo hatujaumbwa kufunga kila saa, lakini tulishindwa. Walipata nafasi moja na wakaifanyia kazi. Kwa hiyo tulijilaumu sana kutokufunga ama kutofunga mapema. Ilitupa changamoto sana mpaka kupoteza mechi yani.
Yes. Na ugumu ulikuwa ni aje sasa, yani ule ugumu zaidi sana ambao unasema ndio ulisababisha kwamba tumeshindwa magoli sana, kwa sababu wewe ni tisa pale, upo kale pale kati, yani wewe ni mzee wa kutupia. Na siku ile ulikosa sana mipira mingi, yani kuingiza ndani. Shida ilikuwa ni nini labda kwako, uzito ulikuwaje?
Ya, kuna timu ambazo nyingi sana hazitaki mimi niwafunge, timu nyingi sana. Yani nikiwafunga ni kama laana. Ya, kuna timu ambazo hazitaki nifunge kabisa. Yani wanasema huyu ni huyu ni lazima apia, yani asifunge wala asipite. Liwalo na liwe. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo. Leopard ilijipanga vizuri na ilionyesha mchezo kama jinsi inaonyesha. Na ukiangalia 100% ya mchezo wa dakika 40 za kwanza tulikuwa vizuri sana kuwashinda. Tulikuja kupotea dakika 47 kuendelea mpaka wakapata goli. Walijituma na walijua wanafanya nini. Japo tumechezea chance nyingi sana ndio ilitukosti, lakini Leopard ni timu nzuri na kila mtu anaiamini. Hatuwezi kuwa hapa kwa sababu Leopard ni timu nzuri sana.
Yes. Tungetaka kujua sasa kuhusiana na score ya nyewe wawili iko vipi mpaka sasa hivi, imekaa upande gani? Shilingi imeegemea upande gani?
Ya Bana Congo ama Leopard.
Leopard pamoja na Umoja kwa sasa hivi, yani kwa sababu mmeshacheza game nyingi nyingi hapa hapa katikati na mkafungana, wakawafunga, mkafunga, mkafungana. Tunataka tujue nani sasa hivi bado anashikilia shilingi.
Yaani yeye Leopard anatudai game moja kwa sababu bado huwa anatufunga nyumbani, tunamfunga hapa.
Leopard. Anawadai game moja.
Ya hiyo ni asilia. Bado najua mwaka kesho tutacheza naye nyumbani.
Yani mtamenyana.
Akitupiga na anatupiga mara pili, tukimpiga tunakuwa draw. Unajua hizi timu ni timu kubwa.
Ndio.
Yeah, Bowling Green pale kuna timu kubwa ni Leopard tu kabisa. Ni timu ambayo inajituma na inapambana sana. Ina wachezaji wazuri kabisa. Ya wewe mwenyewe unasema hapa ni wachezaji. Pia hata upande wetu sisi tuna wachezaji wazuri, tuna timu nzuri pia. Japo kuna mapungufu katika timu ya kosi, maana timu za Kiafrika. Lakini natumaini wakija tutafanya mazuri ili kuweka rekodi vizuri.
Kabla sijaingia tena kwenye mechi ya leo, kwa sababu ndo mechi ambayo sasa hivi inashika kasi. Tuanze hapa katikati. Mlicheza tofauti baada ya kucheza na Leopard, mlikutana timu gani zingine ambazo mlicheza nazo? Na nasikia sikia kwamba Skendo siku hizi mnafungwa sana, mnafungwa sana, mnafungwa sana.
Hapo kuna ukweli kiasi gani? Kwa sababu nimesikia hizo kwa watu wanaongeongea, sijui ni kufungwa leo au vipi au inakuaje au ni wivu au vipi, sijaelewa. Hebu wewe tufafanulie kidogo hapo. Baada ya kucheza na Leopard mlikutana timu nyingine na mkafungwa au mkafanyaje?
Yeah, unajua timu kubwa kupigwa lazima mitandao iwake. Ni kweli tumepigwa, asilimia ya game nyingi tumepigwa sana kwenye mapenalty. Yeah, PK ndio tumepigwa. Unakuta na timu ambayo ilitupiga ni Fizi, Fizi ilitupiga, Fizi inatupiga kwenda rudi. Yeah, hatujawahi kufunga kiasilia na ile ni mechi yangu ya pili kucheza na Fizi. Kwa hiyo tulijiangalia matatizo yako wapi, maana mchezo ukienda 1-1 0-0 kwenda kwenye PK tunapigwa. PK haina ushindi sana kwa kila mtu, ni bahati nasibu sana. Kwa hiyo kweli tulipoteza karibia michezo minne tulipoteza, na tulijifikiria tunafanyeje, maana tumetoa pesa sana kupoteza. Lakini pia tukumbuke hata nyuma sisi mechi 8 tuliwini kabisa zote. Na baadhi ya mechi zingine hivi tulitokea fujo, watu wanakimbia vitu kama hivyo, lakini kupigwa ni kawaida. Lakini kupigwa, tumepigwa na timu ambazo zinajiheshimu, timu ziko sawa. Yeah, sio hizi timu za ajabu ajabu, ni kweli ya. Kwa hiyo timu yote asiwezi nikataje.
Timu gani ya ajabu ajabu?
Kwa hiyo tukipigwa ni lazima timu kwanza ijisifie kutupiga. Yeah, kwa sababu hata wakija hata wakija wanakuja wanajipangaje.
Inaonyesha kwamba nyinyi ni wakubwa.
Hicho ni kitu ambacho najivunia sana kuwa kwenye Umoja FC. Kwa hiyo kupigwa kwetu ni kawaida, timu inapigwa, hata timu kubwa sana zinapigwa. Kwa hiyo tunakuwa tunajifunza tunapigwaje na tunapigaje.
Sasa hasira zote mmeamua kuzihamishia kwa leo au vipi? Maana leo, hebu kwanza wewe waambie, mashabiki kwamba mmefunga ngapi leo?
Ni 3-2.
Mmewapiga wapinzani.
3-2. Yes, unajua kwanza mimi huu mpira nimeukubali sana, lakini hawana goli ambao wamelifungwa kwa kujituma, ni mapena tu. Hata pena zenyewe yani sijui kama zinatoka huko huko, wanajua wenyewe huko. Maana mzungu mwenyewe alikuwa anaweka ni pena tu moja kwa moja tu ya. Yeah.
So game ya leo uliona ugumu vipi? Uliona ugumu vipi? Maana ni 3-2, sio? Inaonyesha kwamba kuna kaugumu ugumu fulani hivi. Wewe ugumu ulikuwaje kwa game? Wewe ilikuwa ni uwepesi vipi?
Mechi ya dabi ina ugumu wake. Unajua sio mechi ya kuidharau sana, kwa sababu ni watu ambao tunajuana sana na ni watu wa karibu. Sisi tumejituma, hatukujua wala tukuangalia tunamfungaga sana. Tumejituma kumfunga tu na tumepata matokeo mazuri ambayo viongozi wetu walipambana na wachezaji walipambana ili kupata ushindi wa leo, kwa sababu tungepigwa hapa basi ni kama vile wangechukua kila kitu. Kwa hiyo sisi hatukubali wa majamaa kutufunga, kwa ndio maana tunajituma sana.
Na kabla sijaendelea na swali lingine, nimeona kuna swali muhimu sana hapa. Kwanza nasikia kuna dau nono ambayo mliliweka chini hapo, down payment. Yani mliweka dau nono hapo kali sana. Mlikuwa mnachezea ngapi ngapi?
Wanakuambia watu hawaongei kwa maneno eh? Yeah, kitu kenyewe ni hichi hapa. Hizi ndio pesa ambazo tumechezea. 3000 tumewini, 1500, 1500. Walifikiri labda watachukua, lakini tukiona kitu kama hichi kwenye hii nembo, ushindi ni lazima.
Jamani, hili ni dau nono kusema kweli, 3000. Yaani wa jamaa wameondoka na ushindi wa 3000. Hebu kwanza uoneshe tena vizuri. Ila msije mkamkaba. Yeah.
Hizi moja kwa moja kwa timu, moja kwa moja kwa gala.
Zinaenda kwenye timu, moja kwenye timu. Wewe kama captain au vipi?
Ya mimi ni captain wa kwanza wa timu. Yeah.
Wewe ndo unashikilia bomba.
Nitaenda kuripoti.
Utaenda kuripoti.
Yeah.
Ukipoteza kidogo hapo unadaiwa baba.
Nitarudisha na siwezi nikapoteza kwa sababu naziheshimu. Hii ni kama kombe. Ya, hii ni kama kombe, lazima nifikishe kwa viongozi wanajua jinsi ya kuifanya. Yeah.
Na mlijiamini vipi japokuwa kweli mnawafunga mechi nyingi? Kama nilivyokutana na mshabiki mmoja wa Bana Kongo amesema kwamba mnawafunga mara zote, japokuwa hesabu zingine amehesabu kwamba hizi mbili ndo zenyewe sasa ndo ameamini, yale mengine yote mlikuwa mnakutana tu wewe tucheze hivyo. Kwa ushindi wa leo, na mlijiamini vipi mpaka mweke hela kiasi kikubwa kama hivyo?
Wao ndo walituita na walikuwa wameweka 1500 kama jinsi umeiona hapo. Sisi tukukataa kwa sababu tunajua tuko imara zaidi yao. Na akikwambia kwamba hatujawahi kuwafunga huko nyuma, yule alikuwa sio Bana Kongo hivyo. Kwa sasa hivi ndo kaingia, so unajua kila mtu na madaraka yake. Tukiangalia nyuma huko kombe zilizochukua Real Madrid Champions League, tulikuwa tujazaliwa, kombe za ajabu sana, lakini zipo na ndo zinavuma zinaongoza. Na sisi tumempiga huko kwanza, sio mbali, ni juzi juzi tu hapa tumempiga mara 4 hivi tunamtandika. Na mara 5 tutamtandika. Sisi ndo tutamuita sasa kufungua mwaka tutamuita. Na pia ajitahidi au analeta jezi mpya mpya ili dabi wake. Si unaona wenzake kitu kimenyooka hiki. Wewe mwenyewe unaona kabisa.
Unaona maana gani ukisema kwamba walete jezi mpya? Kwani ina maana hawakuja na jezi mpya?
Ile jezi ile, si ile jezi ndio anacheza kila game ile. Tunataka waje na jezi hata mpya ili dabi iwe vizuri. Jezi Ni kitu ambacho kinapendezesha watu wote wawe vizuri. Kwa hiyo akija na jezi ambayo ni kacheza cheza nayo wewe kitu hakinogi. Lakini tumeona tulivyokuwa tunawaka.
Ndio.
Basi ndio heshima ya timu.
Kwa hiyo ina maana walikuja na jezi ya zamani kama kawaida ambao wanachezea nayo, sio?
Ya unaijua.
Ah, jamani, labda ni nyingine tu, ni aina ile ile moja.
Hakuna kabisa.
Na nimesikia mmekuja na ushirikina mwingi sana hapa, makuku, sijui kuna kuku ambao mmekata katikati humo, sijui mmechinja katikati. Ni mambo ambayo hayajawahi kutokea. Na vile vile kwamba penalty ambazo mlikuwa penalty ambazo referee alikuwa anazikimbia, alikuwa anaona lakini anashindwa kuweka, eti kwa sababu ya ushirikina wenu. Ni kweli kuna ukweli kwamba mmefanya ushirikina?
Kwanza mimi kama captain wa timu sijapewa ushirikina wote na timu. Kama kuna kuku, unajua mikwala huwa haikosi sana. Kwa hiyo mimi sikuona, nasema kweli mpenzi wa Mungu.
Ndio.
Na kama uleta kuku, ubaya ubwela. Kitu kinakuwa kinachangamsha watu.
Ndio.
Maana wao wamelala maeneo huko wamelala, wanajua walipolala. Kila mtu kalala kwao.
Ndio.
Tumekutana saa 8 na tumekuja huku tumepata ushindi. Kwa hiyo sisi tunapambana sana na timu. Ambao ushirikina kila watu wanasema sawa, lakini sina uhakika sana. Na kama kweli unapigwa, kitu tunacheza kila game ni finali. Na kama hata wao wanaweza basi waweke kidogo ili wapate ushindi.
Upate ushindi.
Mbona tunapigwa sana na tunaweka dawa? Sasa unaamini nini?
Hamna kitu.
Tumepigwa 4 mfululizo, kwa dawa zilifanya nini?
Hamna kitu.
Kwa hiyo ni hivyo tu, ni mchezo.
Okay, kati ya timu nyingi zimeanza kufunga season kulingana na hali ya hewa sasa hivi imebadilika. Kwa Umoja FC vipi? Nyewe bado mnaendelea na season au ndo kuisha na nyewe?
Ya, nahisi kama tunabaki na game mbili. Ya game nyingine ni hapa hapa nyumbani, nyingine wanatoka huko kama sikosea, na tutakuwa tumefunga. Ya.
Kwa bakiza game mbili, sivyo?
Ndio.
Na zote mnachezea hapa nyumbani.
Ya zote ni za nyumbani.
So mnajipangaje sana game ijayo, kwa sababu leo ushindi tumeona, na hizo zijazo mnajipangaje?
Game ijayo ni kwamba ushindi ni lazima kwa sababu timu ambayo tunacheza nayo pia tushawahi kuifunga 8 na ishawahi kutufunga kwenye PK. Kwa hiyo sasa hivi tunajituma, hatudharau timu yoyote ile tutakayokutana mbele. Kwa hiyo najua ushindi ni lazima.
Mmetoa ngapi ngapi?
Ya mechi ijayo huko ni 1,000 najua.
Moja elfu moja. Kwa 2000.
2000 mapema.
Atakayenyanyuka utakubali kupigwa nyumbani au sio?
Hapana.
Neno la mwisho labda la kuambia watu wapinzani wako kwa game ya leo, na unaweza kuwashauri nini kuhusiana na ulivyosema kwamba jezi sijui na vitu vingine, washauri.
Ya mimi niwaambie kwamba wajitume, wasikabi sana wachezaji. Si unajua kila mtu kanishangaa leo kwa nini Mayele kacheza hajafunga. Na huo mimi ndo nawafungaga sana. Mambo yanabadilika. Najua nilitoa assist na nilicheza. Wajipambanie kuonesha timu ina uwezo gani na vipaji gani. Timu sio mdomo. Kwa sababu walitukanya sana wakasema maneno sana, lakini kilichowakuta wanajua wenyewe. Yeah.
Au sio? Hauna maneno mengi. Right, mtangazaji wako mwenye degree yenye stage 3 hapa Mayele ameongea, nafikiri mmesikia. Mwalike shangazi yako, baba yako, mjomba wako, watoto ambao kuzunguka, ombea kwamba Kaka Jambazi tumemaliza kipindi chetu, na usisahau kusubscribe, share, like and comment, na vile vile follow page yetu Instagram kutoka Kaka Jambazi TV, utakometisha kinoma noma. Sina la ziada, chao chao.